Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Klabu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania inavifanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba inapata sahihi ama inapata saini za wachezaji wazuri ambao wataisaidia timu ya soka ya Simba kufanya vizuri katika klabu bingwa Afrika na mashindano mapya ya mwaka 2020 2021 katika ligi kuu nchini Tanzania pamoja na FA. Tunaona timu ya soka ya Simba kwa sasa ina kikosi kipana, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wataachwa na wengine watabakia katika kikosi na wengine watatemwa kutokana na ishu ya kufanya usajili ili kuboresha kikosi cha Simba. Tunaona safu ya ushambuliaji ya Simba kwa sasa imekuwa ni butu sana. Safu hiyo inaongozwa na Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Kwa hiyo kutokana na ubutu huo basi mwekezaji wa timu ya soka anaofahamika kwa jina la Mohamed Dewji ameamua kupanua kikosi chake. Bwana, kabla tujaendelea mbali, kama unakubali timu ya soka ya Simba gonga like hapo chini. Fahamu kwamba timu hiyo kwa sasa inaongozwa na mchezaji Meddie Kagere katika safu ya ushambuliaji, lakini kuna mchezaji mwingine tayari ameshamwaga wino katika klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kuongelea mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Sheka Fofana. Sheka Fofana ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wanafanya vizuri sana katika ligi kuu kule nchini Iraq, na ni kijana mdogo sana na umri wa miaka 22, alizaliwa Sierra Leone, ni moja kati ya nchi ambayo inafanya vizuri pia katika swala la michezo. Unavyoambiwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Sheka Fofana ni moja kati ya washambuliaji hatari sana duniani. Tukiongelea washambuliaji hatari, basi tunawaeka ambao wanafanya vizuri na anaweza akashinda. Tunamuona katika ligi ya kule Iraki, basi ni mchezaji anaongoza kwa magoli. Unavyoambiwa timu ya soka ya Simba kwa sasa haijataka kabisa kumwacha nyuma huyu Sheka Fofana kwa sababu anaamini atakuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wataisaidia safu ya ushambuliaji ya Simba kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu target yao ni kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo unavyoambiwa Sheka Fofana basi amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanawindwa vikali na tayari timu ya soka Simba imeshakaa mezani kuongea na mchezaji huyu. Na unavyoambiwa dau la mchezaji huyu kwa sasa linakadiriwa kuwa shilingi milioni 700 za Kitanzania kutokana na uwezo wake. Lakini unavyoambiwa tayari maambasada wa Simba washakaa fresh na kuongea na mchezaji huyu na tayari deal limekwenda fresh. Kwa hiyo unavyoambiwa mchezaji Sheka Fofana yeye mwenyewe amekubali kuja kuichezea timu ya soka ya Simba kwa sababu anaamini ni moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania. Pia anasikia kabisa ni moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri katika klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo kutokana na uzuri wa Simba basi umeweza kumvutia mchezaji huyu Sheka Fofana kuweza kumwaga wino katika klabu ya soka ya Simba kwa sababu anaamini akiwepo pale basi anaweza akascore na akafika mbali katika career yake ya mpira. Tunaona sio tu huyu mchezaji ambaye anapenda kuja japokuwa na kiwango kizuri, basi tunaona hata Wabrazil wengine nao pia walitua katika klabu ya soka ya Simba kwa sababu wanaamini Simba ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika. Tunamuona kama mchezaji Gerson Fraga alikuwa captain wa Neymar, lakini ameweza kuja kuchezea katika ligi ya Tanzania na kuchezea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kitu kama hiko hapo kina influence watu wengine kushawishika kuichezea klabu ya soka Simba, japokuwa ni wazuri hivyo hivyo wanaungana na Simba ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, kwa sababu Simba ni ya kimataifa na tunaamini chini ya mwekezaji Mo Dewji basi hamna kinachoshindikana. Tunaona timu hiyo kwa sasa target zake ni kuhakikisha kwamba inachukua ligi kuu nchini Tanzania. Ikishachukua ligi kuu nchini Tanzania basi itachukua na kombe la shirikisho. Baada ya hapo wataamua wenyewe waende wakacheze shirikisho barani Afrika ama wakacheze klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tuliona Haji Manara amefunguka na kusema kwamba kishakuwa na makombe yote mawili watadecide wapi wakashiriki. Lakini ukiachana issue hiyo basi ni kwamba timu hiyo inafanya usajili kuhakikisha kwamba wachezaji wakija wanaenda kucheza klabu bingwa barani Afrika ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Ukiachana mchezaji anaofahamika kwa jina Sheka Fofana, tunamwona mshambuliaji mwingine kutokea kule nchini South Africa ambaye ni raia wa Zambia. Hapa tukimwongelea Justin Shonga, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu ni mmoja kati ya washambuliaji pia wazuri wanaweza kuja kuisaidia timu ya soka ya Simba. Akiwa na umri wa miaka 24 basi ameweza kuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika ligi ya South Africa kule. Kwa hiyo baada ya kufanya vizuri hivyo, tunaona ni mmoja kati ya wachezaji ambao watakuwa ni tegemeo sana katika klabu ya soka ya Simba, na tayari mchezaji huyo ameshamwaga wino katika klabu ya soka ya Simba kwa sababu Simba inasema kwamba imemsajili kwa shilingi milioni 800 za Kitanzania na tayari wameshamwekea mshahara wa shilingi milioni 34 kwa mwezi. Lakini ukiachana na issue hiyo ni kwamba Simba wanataka waangalie kati ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Sheka Fofana pamoja na mchezaji anayofahamika kwa jina la Justin Shonga, nani atakuwa mshambuliaji mzuri. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu ni usajili ufunguliwe, ndipo wachezaji hao waweze kumwagishwa wino. Anaweza akamwagishwa wino mchezaji anayefahamika kwa jina la Justin Shonga, na mwingine anaweza akamwagishwa wino anayefahamika kwa jina la Sheka Fofana. Kwa hiyo wewe kama mdau wa Simba, tuambie karata yako unatupa kwa Justin Shonga ama unatupa kwa Sheka Fofana? Tudondoshe maoni yako hapo, unamkubali mshambuliaji gani ambaye aje kuipa timu ya soka ya Simba nguvu? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kutusikiliza, hatuna la ziada, tunachokusihi tu ni usubscribe. Asante, bye bye.